Hamjambo tena ndugu mtazamaji na msikilizaji wa New Africa TV pale popote ulipo. Kwa wale ambao mnatufuata mkiwa barani Afrika tunasema ni karibu sana. Wale ambao mnatufuata mkiwa Asia, Marekani, wale ambao mnatufuata mkiwa Ulaya, Canada, Australia, hata na sehemu zingine tofauti, tunasema ni karibu tena kwa taarifa habari zetu za siku ya leo. Leo ni Ijumaa tarehe ni 7 mwezi Agosti ama mwezi wa 8 mwaka wa 2026. Pale ambapo tunakwenda kurudi kwa updates zetu za asubuhi ya leo, tukiangazia yale ambayo yanajiri kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata na nchi ya Kongo yote kwa ujumla. Pale ambapo kunaendelea operesheni kubwa sana kati ya kundi la waasi wa M23 wakiendelea kushirikiana na kundi la Twirwaneho MRDP ili kupigana na serikali ya Kongo pamoja na wale wote ambao wanaendelea kupigana kwa upande wa serikali hiyo. Na hilo ni jeshi la Kongo lenyewe ambalo limejulikana kwa jina la FARDC likiendelea kuungwa mkono na makundi tofauti ya wazalendo pamoja na kikosi cha wanajeshi wengi waliotoka nchini Burundi kupitia makubaliano ya nchi hizi mbili ama relation bilaterale ili kukuja kusaidiana na jeshi la Kongo kupigana na kundi hili la waasi wa M23 ambao amekwisha kujiunga na kundi la Twirwaneho. Lakini pia kundi hili linaendelea kushtakiwa kuungwa mkono na jeshi la Rwanda la RDF. Na bila kuponda muda, nataka moja kwa moja tuingie kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukitizama jinsi hali ya usalama ilivyo mbele kwenye mistari ya mapigano, pale ambapo mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mabaya zaidi. Mapigano makali yaendelea kuripotiwa huku na kule, lakini sana sana ni mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Na operesheni kubwa kwa sasa zinaendelea mkoa wa Kivu Kusini, hapo ni kwenye milima mirefu na mifupi ya eneo la Fizi, Uvira na Mwenga, pale ambapo kunaendelea kuripotiwa mapigano makali kati ya pande zote mbili. Lakini pia watakuja kutizama kwa siasa jinsi hali ilivyo, pale ambapo mjini Kinshasa wanaendelea na harakati za kutayarisha ama kuandaa maongezi ama mazungumzo ambayo yatakuja kuunganisha watu wengi tofauti, ikiwemo wale ambao wanaegamia upande wa serikali na wale ambao wanapatikana kwa upande wa upinzani ama opposition ama opposition. Pale ambapo ndugu mtazamaji wa msikilizaji, serikali ya Kinshasa imekwisha kutangaza kuwa hawatakubali chama cha M23 ama Alliance Fleuve Congo pamoja na MRDP kuhudhuria mazungumzo hayo. Wamesema kuwa ni dialogue ya Wakongomani. Sasa jambo hilo linakuja kuonyeshana kuwa hawa ambao hawatakubaliwa kuelekea kwenye mazungumzo hayo wao sio Wakongomani, sababu lengo la dialogue ama la mazungumzo haya ni mazungumzo ya Wakongomani wenyewe kwa wenyewe. Pale ambapo serikali ya Kongo pamoja na uongozi wa dini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao unaongozwa na SSC Senko waliweza kubaliana kuwa ni lazima kufanyike dialogue nationale ama mazungumzo ya ndani mwa taifa la Kongo ili kutafuta suluhisho la shida ambazo zinaendelea kusababisha nchi ya Kongo kukumbwa na mambo mengi tofauti. Lakini serikali ya Kinshasa imesema kuwa chama hiki cha Alliance Fleuve Congo ama M23 pamoja na chama cha MRDP Twirwaneho wao hawatakubaliwa kuelekea kwenye mazungumzo hayo. Kabla tuendelee kwenye uwanja wa mapigano, après plusieurs semaines de détention à Beni, les 15 premiers prisonniers ont été remis par Kinshasa à l'Alliance Fleuve Congo bar M23. Parmi eux figure un jeune responsable politique qui avait été arrêté sur ordre de l'ancien ministre de la Justice Constant Mutamba. Tukisoma habari hizi kwa Kizungu zimesema hivi: After several weeks of detention in Beni, the first 15 prisoners were handed over by Kinshasa to Alliance Fleuve Congo bar M23. Among them is a young political leader who had been arrested on the orders of the former Minister of Justice, Constant Mutamba. The operation is part of the Doha mechanism signed by the parties in September 2025. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, wafungwa 15 wa kwanza ambao walikuwa wiki nyingi mjini Beni baada ya kutolewa mjini Kinshasa waliweza kuletwa mjini Beni, hapa ni mashariki mwa Kongo, mkoa wa Kivu Kaskazini. Walikuwa wamekalishwa hapo mjini Beni wiki kadhaa. Inasemekana kuwa hapo jana wafungwa hawa 15 waliweza kupeanwa mikononi mwa kundi hilo wapiganaji wa M23 ili kuanza kutekeleza ama kutimiza mkataba ambao walikuwa wamekubaliana pande zote mbili la kuachiliwa ama kufunguliwa kwa wafungwa ambao walikuwa wengi mjini Kinshasa kwa upande wa M23 na M23 kuachilia wale wanajeshi wote ambao wamekamatwa wa jeshi la Kongo. Sasa inasemekana kuwa mojawapo mwa wafungwa hawa 15 kuna kijana mmoja ambaye alikuwa amefungwa kwa sababu ya siasa, na huyu ambaye alikuwa ni waziri wa haki nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye amejulikana kwa jina la Constant Mutamba, ambaye kwa sasa pia ako anaendelea kufuatiliwa, ameshtakiwa, ako chini ya mahakama akiendelea kushtakiwa mambo mengi tofauti. Sasa inasemekana kuwa hii ni utekelezwaji ama wameanza sasa kutekeleza makubaliano hayo ambayo waliweza kuyatia sahihi kwa pande zote mbili. Tunapoendelea na habari zetu, nataka moja kwa moja tuendelee na habari zetu mkoa wa Kivu Kusini na tuzianzie mbele kwenye mistari ya mapigano. Tukitizama jinsi hali ya usalama ilivyo kwa sasa, baada ya operesheni kubwa sana ambazo zinaendelea kuripotiwa huku na kule, sana sana ni kwenye milima mirefu ya eneo la Fizi. Hata kama Mwenga na Uvira pia kunaripotiwa mapigano, lakini sana sana kwa sasa operesheni kubwa zinaendelea katika eneo la Fizi na eneo la Mwenga. Na nataka moja kwa moja tuelekee huko tutizame jinsi mambo ilivyo. Vifaa vingi sana sana pamoja na wanajeshi wengi kutoka serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaendelea kuongeza ramforu kubwa sana, misaada mingi sana ya vifaa pamoja na wanajeshi. Ni akse tatu tofauti ambazo ni target kubwa kwa upande wa serikali ya Kongo. Nataka tutizame akse hizo tatu tuone jinsi mambo ilivyo. Aksi ya kwanza ni aksi ambayo imejulikana kama Baraka Point Zero. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, habari ambazo tumezipata ni kuwa jeshi la Kongo baada ya kupoteza sehemu za muhimu sana sana kwenye operesheni ambazo ziliweza kufanyika mwezi mmoja na nusu uliopita, pale ambapo waliweza kupoteza Mikenge, wakapoteza Point Zero na sehemu zingine tofauti, hadi pale ambapo alipo kwa sasa, sehemu ambayo imejulikana kama Mlima. Hapo ni aksi ya kuelekea Fizi Centre ama mji mkuu wa eneo la Fizi, alafu na kuteremuka ukielekea Baraka. Habari ambazo zimetufikia ni kuwa jeshi la Kongo limeamua pamoja na jeshi la Burundi kutuma wanajeshi wengine wengi sana pamoja na vifaa vingi vya mapigano ikiwemo vifaa vya kisasa, zile ndege ambazo zinapigana angani zikiwemo drones, zikiwemo Sukhoi 25 pamoja na helicopters za kivita. Sasa inasemekana kuwa vifaa vingi vinaendelea kuelekezwa mjini Baraka na wanajeshi wengi wakiwa na lengo la kuelekea mlima na kuleta operesheni ambazo zitaweza kusababisha Point Zero tena kuingia mikononi mwa jeshi la Kongo pamoja na wale wote ambao wanapigana kwa upande wa serikali ya Kongo. Sababu inasemekana kuwa bila kuwa na udhibiti wa Point Zero, Baraka haitakuwa na amani. Wakati ambapo Baraka haitakuwa na amani, Uvira pia haitakuwa na amani. Wakati ambapo Uvira na Baraka havina amani, inamaanisha pia Bujumbura haina amani. Jambo hilo laendelea kuleta na kutia wasiwasi mwingi sana kwa wale wote ambao ama kwa serikali hizi mbili, serikali kuu ya Kinshasa na serikali ya Gitega ama Bujumbura ambayo inaongozwa na Evariste Ndayishimiye. Sasa aksi ya kwanza ni Baraka Point Zero, pale ambapo kunaendelea kuelekezwa vifaa vingi pamoja na wanajeshi wengi wakiwa na nia ya kutaka kukamata tena ama kudhibiti tena sehemu hizo za muhimu ambazo walikuwa wamezikamata. Lakini swali ni moja ambalo wakongomani wanajiswali wote kwa ujumla. Je, nguvu ambazo zitakamata sehemu hiyo ni nguvu gani?
Walikuwa wamejaribu sana na nguvu zote zote, maelfu 10 na za jeshi la Burundi, maelfu 10 na za jeshi la Kongo, maelfu ya wazalendo walikuwa na mercenaires ama mamluki kutoka nchi tofauti ambao walikuwa wanawasaidia kwa ngambo ya teknolojia, jinsi ambapo walikuwa wanatumia drone hizo, wametumia ndege angani, walikuwa wamefika Ilundu. Tukisema Ilundu ilikuwa ni pale ambapo naweza rusha mawe ivuke sehemu ambayo imejulikana kama Madegu Centre ama kwenye mji mkuu wa eneo hili la Minembwe. Sasa baada ya kufika Ilundu, Bidegu, Kalingi, Rubemba, Kakenge, Mikenge yote ilikuwa imekamatwa, Point Zero ilikuwa imekamatwa na sehemu zote milima ambayo ni ya muhimu sana ikiwemo Ruhinamavi. Kuna mlima unaitwa Ruhinamavi ambayo pia ilikuwa imekamatwa na waliweza kuondolewa sehemu hizo zote. Hadi sasa hivi tunazungumza, jeshi la Kongo limeteremuka, wengi wao wako Fizi na wengine wako Baraka. Sasa watu wanajiswali, je, nguvu hizo zinatoka wapi? Sio wale wanajeshi ambao walikuwa hapo ambao waliweza kupigwa tu kwa siku 4 wakaacha sehemu hizo zote? Hilo ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza. So sijui kama na wewe pia unaona kuwa ma renforcement hiyo ama mashambulizi hayo mapya yataweza kufika kwa suluhisho. Kwa upande mwingine, raia wengi wanaendelea kudai kuwa wakileta mashambulizi hayo wanaweka hatarini sasa na zile sehemu ambazo walikuwa nazo, sababu kundi hilo wapiganaji wa M23 pamoja na Twirwaneho wamedai kuwa iwapo watashambuliwa itabidi wafuate shambulizi hilo pale ambapo limetoka. So wakitoka Baraka na kuja kushambulia tena, itakuwa wakati wapiganaji hawa kuelekea mjini Baraka ili waende kupigana pale ambapo mashambulizi hayo yanatokea. Aksi ya pili ambapo kunaendelea kuonekana renforcement kubwa sana ni aksi ambayo imejulikana kama Milimba Kitumba. Milimba Kitumba ni aksi ambapo pia kunashuhudiwa ongezeko jingi sana la wanajeshi wengi kwa upande wa serikali ya Kongo pamoja na vifaa vingi vya mapigano, wakiinuka kutoka Lulenge na sehemu zingine tofauti, Lulimba, wengine kutoka sehemu zingine wanapanda kutoka Milimba wakielekea Kitumba, alafu wakuja kushambulia Kabanja na sehemu zingine tofauti, Rugezi yote, wakifungua njia ya kuelekea Minembwe. Bado wako na nia ya kukamata Kabanja, Kimete, Rugezi ndiposa waweze kuingia Minembwe. Lengo kubwa la mashambulizi haya makali ni Minembwe. Na inasemekana kuwa Minembwe ni sehemu ya muhimu sana kwenye milima mirefu na mifupi ya eneo la Fizi, Uvira na Mwenga. Yule ambaye amekamata Minembwe yote ako na uwezo wa kucontrol ama wa kuendelea kutuma mashambulizi makali sehemu nyingi tofauti kwa maeneo haya matatu. Na axe ya tatu, ndugu mtazamaji wa msikilizaji, ni axe Uvira Luvungi. Axe Uvira Luvungi, pale ambapo hapo jana inasemekana kuwa vifaru vingi vingi vilionekana pamoja na wanajeshi wengi wakielekea pa Luvungi. Pale ambapo inasemekana kuwa kwa upande mwingine kuna operation ambayo inaendelea kuandaliwa ya kufungua tena njia hii ya Plaine de la Ruzizi ili wakaweze kushambulia Katogota na Kamanyola, ndiposa wakuja kupanda kwenye milima ya Rurambo wakianzia sehemu nyingi tofauti. Na wanajeshi wengine wengi wameonekana wakitoka sio hapo peke yake, wengine wameonekana wakipanda kutoka Lemera wakielekea kwenye milima ya Rurambo, ndiposa waweze kukamata sehemu ambazo walizipoteza last week ama wiki iliyopita. Milima mingi ya Rurambo iliweza kukamatwa na kuingia mikononi mwa kundi hili la M23 bar Twirwaneho. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, mambo hayo yanaendelea kuripotiwa na ni kweli upande wa jeshi la Kongo amesema hatutakubali kushindwa, ni lazima tupigane hadi dakika ya mwisho. Lakini kwa upande wa M23 wanadai kuwa wakiendelea kuleta mashambulizi tunachukua na zile sehemu ambazo zilikuwa upande wao. Wakivamia kutoka sijui Luvungi, Luvungi inakamatwa. Wakishambulia kutoka Lemera, Lemera inakamatwa. Wakishambulia kutoka Masango, Masango inakamatwa. Na hapo sasa mji wa Uvira unaendelea kukaribiwa kwa pande zote.
Sehemu hizi zote kwa upande wa serikali ya Kongo wanalenga Minembwe, na upande wa M23 pamoja na Twirwaneho sana sana kwa sasa wanalenga sehemu mbili tofauti. Sehemu ya kwanza ni Baraka Uvira na sehemu ya pili ni Kitumba Milimba, pale ambapo target yao iliyo kwa sasa. Sasa ndugu mtazamaji na msikilizaji, mambo iko hivyo, lakini hakuna operesheni ambayo tunaweza sema imeripotiwa hapo juzi na jana na leo. Hakuna habari zozote za mapigano ambazo tumekwisha kupata. Tunaendelea kufuatilia hali hiyo, takuja kuwaletea habari kamili baada ya kujua jinsi mambo ilivyo mbele.